Tunaendelea na kipindi chetu kwa siku ya leo. Tutakwenda kuangalia viashiria au dalili zitakazokuonyesha na kwamba mpenzi wako au mchumba wako anakusaliti, yani anatoka na mtu mwingine. Leo tuko hapa na mwanasaikolojia pamoja na madam, lakini kabla hatujaendelea, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Ashe, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Nafurahi kuwaona sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ya, labda pia wasikilizaji pia wangependa kutambua unaitwa nani. Tuanze hapa na mtaalamu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Majina yangu ninaitwa Mwalimu Lupimo, lakini pia ni mwanasaikolojia na mshauri nasihi.
Sawa sawa, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Madam Nelia.
Ndiyo.
I say nafurahi sana kukutana nanyi na nafurahi sana kwenye kipindi mbashara kama hiki hapa.
Ndiyo, ndiyo. Yes, sawa sawa.
Ndio, ndio. Vijana wengi wanapenda sana mahusiano.
Wanapenda sana. Yaani
Sasa wanakwenda kusikiliza vitu vya msingi sana vitawajenga.
asante sana.
Ndo tunasema kwamba hii hapa ni mgodi wa maarifa.
Yes.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Ya, tunaamini kila mmoja tuko hapa na Mwalimu Lupimo, lakini pia tuko na Madam Nelly. Kuna vitu vizuri sana. Leo tuna mada ambayo unasema ni viashiria vipi au dalili zipi zinaweza zikakuonyesha mchumba wako au mpenzi wako anatoka na mtu mwingine. Je, ni viashiria vipi mtaalamu?
Ni kweli viashiria vipo vingi na viashiria hivi vinaweza vikagusa sehemu zote kwa wanandoa, lakini pia kwa vijana ambao wapo kwenye uchumba na wanaofanya maandalizi sasa kuingia kwenye uchumba hadi ndoa.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Zipo dalili nyingi, viashiria vingi. Mojawapo ni hali ya kupungua kwa mawasiliano.
Kupungua kwa mawasiliano.
Unajua, kupungua kwa mawasiliano. Unajua mara ya kwanza wakati watu hao wanapokuwa wanaingia kwenye mahusiano huwa kuna tension kubwa ya mawasiliano, hisia kubwa kwa ajili ya mawasiliano.
Ndio. Ya mawasiliano. Ndio.
Yaani hata kama yupo kanisani, mchungaji akizungumzia tu kaneno fulani anaweza kakakopi, alafu anamtext, nipo ibadani sasa hivi mchungaji amesema hivi jamani, hani yani mawasiliano
Honey, sweet. Ndio.
Sweetie, ndio.
kama hivyo.
Ndio.
Unajua yapo majina mengi sana, hani, sweetie, sijui
My potato. Yaani mtu anaita majina mengi sana.
my oxygen, yani mengi ya kutosha.
My oxygen ya. Kwa hiyo ni kweli, kwa hiyo umesema kiashiria cha kwanza ni kupungua kwa mawasiliano.
Ni kupungua kwa mawasiliano.
Ndio, ndio.
Na hii inakuja pale anapokuwa amekuzoea sasa, na pia ameona kama hauna umuhimu kwake, baada tu ya kukutana na mtu mwingine,
Ndio. Anaanza kushusha thamani.
anaanza kukushushia thamani, anaanza kupunguza ile hali ya kukuona kwamba wewe ni wa muhimu sana kwake.
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi wadada ni tofauti na wanaume.
Ndio.
Wadada wanafuatwa sana, anafuatwa sana. Unakuta huyu amekuja, yani tunawaita wale ni watu ambao wanasikiliza sana, wanasikiliza sana vesi za watu. Huyu amekuja na vesi zake, vesi vina na mizani.
Wanasikiza vizuri.
Mwingine huyu tena anakuja hivyo. Kwa hiyo kama alikuwa ameingia kwenye mahusiano na wewe akafuatwa tena mwingine, ni rahisi sana kushawishika na kujikuta
Anaanza kufanya comparison.
Anaanza kulinganisha.
anaanza kufanya comparison. Hata kama anataka kutunza thamani yako, atafanya mambo fulani tu, lakini huku lazima tu achepuke. Ni lazima atakuonyeshea dalili hiyo ya
Kuna viashiria kwanza unakuwa unaviona.
kwa mawasiliano yanapungua.
Ndio.
Wewe ulikuwa unapiga simu, alikuwa anakupigia sana simu, unakuta zinapungua.
Zinapungua.
Wewe ndio unajikuta unamtafuta sana.
Maana najua watu wanapokuwa kwenye mahusiano huwa wanatafutana sana.
Wanatafutana.
Unashangaa mtu anakupigia video call, uko wapi sasa hivi unafanyaje? Unakuta bwana hata kama ameenda sokoni akatokea amekanyaga nyanya pale.
Unafanya nini?
Anamhadisia kile kinachoendelea.
Hapo tunasema kwamba mapenzi kwanza yanakuwa bado ni machanga sana, yani yako moto sana.
Moto. Yako moto.
Kwa hiyo inakuwa penzi jipya, yani penzi jipya I say asikwambie mtu.
Wanaita penzi jipya, ni hatari. Sasa
Asikwambie mtu.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano sasa hivi ambaye anatusikiliza, Akiona dalili hii ana kwamba mawasiliano yamepungua. Unajua kuna muda mpaka mawasiliano yanapungua mpaka unashtuka wewe mwenyewe.
Yani hapo kwenye mawasiliano bana, unakuta labda mtu atasema sasa hivi naosha vyombo, kumbe hata yeye yupo labda ametulia, amerelax, au ngoja nitakutafuta, au basi utanitafuta baada ya siku 2, kuna labda tupo kwenye semina fulani, ili kusudi tu akupoteze.
Au ngoja nitakutafuta. Nitakutafuta.
Ehe,
Wanasema akufukuzaye akwambii toka, ila utaona tu kuna matendo.
akwambie toka. Matendo fulani, yani kuna vitu fulani utaviona, utaona kwamba hapa naenda kupigwa na kitu kizito.
Cha msingi kwa huyu ambaye yupo kwenye mahusiano pengine anatusikiliza, anatakiwa tu awe makini asije akachukua maamuzi mazito kwa kukurupuka.
Ndio. Ndio. Yeah.
Afanye utafiti kwanza wa kuridhisha kwamba je, ni kweli anaweza akapunguza mawasiliano kweli kwako, kumbe ametingwa na kazi kweli kweli. Unakuta yuko busy, yuko busy, yuko busy, lakini haimaanishi kwamba kupungua kwa mawasiliano basi unasalitiwa. Ila kipo jambo hili lipo, ni kiashiria.
Hiyo ni kiashiria. Ila akigundua, akiona kama dalili, lakini aanze kuifanyia utafiti.
Afanye utafiti. Kama kifua hana, tunasema hana ubavu wa kuvumilia, anatakiwa achukue tu maamuzi angalau ya kuonana na mtaalamu wa saikolojia, lakini pia au mtaalamu wa mahusiano au rafiki yake anayemwamini sana amshirikishe, ili asijikuta anachukua maamuzi ya kumdhuru
Sawa sawa.
Au yeye kujidhuru.
au yeye kujidhuru.
Imekuwa unakuta labda tumesema mawasiliano yanapungua, labda maana yake hakupi muda kama mara ya kwanza.
Hakupi muda kama mara ya kwanza.
Unajua mawasiliano yako ndio watu wameingia kwenye mahusiano, wanaweza kuwasiliana kuanzia hata masaa 8 wanaongea.
Yaani unaweza kukuta labda ni mtu ile muda wa kulala labda ni saa 3, unakuta anaongea na simu mpaka saa 8, saa 9 za usiku, wanachati, stori zinakuwa nyingi.
Exactly. Exactly. Yani anaanza kwenda kununua yai. Anapigia, baby, hapa ndo naenda kununua yai. Wewe yai lenyewe ni la baridi. Analichukua,
Yaani kuna stori zile
anaanza kulikaanga mpaka anamaliza kula, anapika na ugali, sijui ni wali. Anamaliza, anaenda, anamkaribisha, anakula, anamaliza, analala.
Anamkaribisha.
Hapa ndo unashusha neti mwenzio. Yani wanaongea mpaka saa 8.
Mpaka saa 8.
Akiona hapa dalili zinaenda kuisha bando, kama ana pesa kwenye simu anaunga hapo hapo,
anaongeza hapo hapo.
Hapo hapo
huku anaendelea kuwasiliana. Lakini sasa ukiona yameanza kupungua
Hayo ndo mapenzi sasa.
kupungua, ujue tayari.
kutoka huko,
Labda mlikuwa mnawasiliana masaa 8 kwa siku, ukaona napungua, naanza kuwa mawili, moja,
Sekunde.
mara sekunde, mara mwenzio nina
sekunde.
Nitakutafuta.
usingizi saa hizi, ngoja nilale, nimechoka, nitakutafuta kesho.
Nimechoka. Lakini mara ya kwanza ilikuwa hamna.
Na kesho yenyewe hakutafuti. Lakini mara ya kwanza yani anakutafuta mpaka anakuambia mbona hukuniuliza kwamba mbona leo hujanitafuta?
Nice. Mbona unataka yaani mbona leo unataka kulala mapema kulikoni?
Mbona leo unataka kulala mapema?
Alafu sasa unaweza ukapiga unakuta inatumika.
Anakuuliza.
Unapiga usiku simu.
Unatoa hadi sababu ya kulala mapema. Kwa nini unalala mapema? Unakuta maswali yanakuwa mengi. Bado usilale, subiri.
Kwa hiyo mawasiliano ni kitu ambacho kinajenga ndoa au mahusiano, lakini yakipungua au yakiwa too much, yakiwa too much tunaita mihemko, yakipungua tunaita hapa kuna kiashiria kibaya kinaenda kutokea kwenye mahusiano yangu, natakiwa nichukue tahadhari haraka.
Huwa wanasema hakuna mahusiano yasiyokuwa na mawasiliano. Kwa hiyo ukiona tu mawasiliano yenu yamepungua, jua tayari hapo umeshapigwa, unapigwa.
Ndio, unapigwa.
Kwa sababu unaweza kukuta labda mlikuwa mnaweza mkawasiliana, sasa hivi akupi muda, nitakutafuta, akutafuti, niko busy, akutafuti.
Nitakutafuta.
Yaani unajikuta wewe tu ndio facilitator wa mawasiliano. Kwa hiyo hiki ni kiashiria. Okay, kwa wewe ambao pia unaendelea kutufuatilia, hebu tuambie, je, kwa umejifunza kitu kipi kupitia haya mafunzo? Lakini pia pasipo kusahau, kama bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe kisha ukashare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho.